Siku nyingine mtazamaji, niko katika eneo la Enkasiti katika kaunti ya Kajiado. Karibu sana kwenye Kilimo Almasi. Leo hii naangazia virutubishi ambavyo viko shambani. Vile vile tunasema kwamba ni viungo ambavyo vinatumika katika mapishi. Na leo hii niko katika eneo hili, ni eneo ambalo bila shaka ekari 10 hivi zimepandwa, takriban ekari 8 zimepandwa virutubishi, yani viungo hivi. Na kiungo hichi kinafahamika kama basil. Kama kwa jina nalitamka vibaya basi nitafahamishwa. Lakini karibu sana mtazamaji, mimi naitwa Nicholas Wambua. Leo hii ningependa kujuza mawili matatu kuhusiana na upanzi wa hivi viungo, na hichi na refer kwamba ni kizuri sana cha kupikia nyama, kupikia mapishi mengi tu ambacho vile vile kina faida zake kama vile vitamin D, D1 na vile vile potassium zinapatikana sana katika mmea huu, na ni kwamba mara nyingi unasafirishwa na kupelekwa katika mataifa ya kigeni ambako wengi sana wanakitumia kule majuu. Lakini nini ambacho kilisababisha hawa wakulima eneo hili, na si hichi peke yake, manake kuna takriban aina 6 hivi za virutubishi ambazo zinapandwa katika shamba hili. Lakini leo basi nimependa sana kuona mmea huu katika shamba hili, manake ukijaribu kuangalia unakaa vizuri sana, lakini joto hapa kwa sababu ni greenhouse, yani shamba hili la chandarua. Hebu nizungumze na meneja katika shamba hili. Bingwa, hujambo?
Salama kabisa.
Hebu nifahamishe kwanza kabisa, katika Kilimo Almasi wanakuita nani wanaokujua?
Kwa majina nafahamika kama Naftali Mutahi.
Naftali.
Ndio.
Hili shamba mlilianza mwaka gani?
Hii shamba tulianza mwaka wa 2020.
Lakini nakani kama mbele na miaka 10 ambayo limekuwa hapa kweli.
Iko tu miaka, tunayo mwaka wa 5 sasa.
Mwaka wa 5.
Ndio.
Hebu nifahamishe nini ambacho kilifanya nyinyi mkaanza upanzi wa viungo? Sio wengi ambao wanapanda, wengi tunapanda sukuma wiki, pilipili hoho, tunafuga mifugo, lakini viungo, ukiingia hapo kwenye shamba harufu ambayo inakuvutia sana, aromatic. Kwanza shamba linaitwa nini ile?
Iko juu. Shamba inaitwa Aromatic Fresh Kenya Limited.
Bila shaka ukiingia unasikia ile aroma kutoka kule kwa lango kuu.
Kabisa.
Mbona mkaanza upanzi wa viungo?
Tulianza upanzi wa viungo manake hizi ndizo tulifanya kitu inaitwa business study ya kuangalia ni vitu gani zinatakikana pale uraibuni zenye wanapenda sana, then tukazijaribu takriban vitu viungo kama 5 6 aina ya thyme, rosemary, hii basil, tukazifanya trial tukaona zinaenda vyema, then tukawatumia kama sampuli, wakaziangalia kemikali zenye tunatumia, mbolea yenye tunatumia na madini vile vile zenye ziko ndani, wakadhibitisha ziko sawa.
Kwanza mlianza kama majaribio.
Tulianzia kama majaribio ya kwanza, tukapimiwa, tukafanyiwa zile tunaitaga global gap audits, zile lazima udhibitishwe na soko ya kimataifa kuidhinishwa kuwa wewe unahitimu kupanda na unafuatilia vitu zenye zinafaa kufanywa kwa hizo chakula.
Kuidhinishwa. Kuna joto lakini nafikiri nje kuna ubora zaidi, huku ndani tunaungua. Hebu nifahamishe basi ni viungo vipi ambavyo mnapanda?
Hapa tuko na aina ya 11. Hii ndio moja yake ile kubwa kwa hii shamba, hii inaitwa basil, ndio tuko naye kama eka 4 hivi. Hizo zingine zina tuko na eka 10 kwa ujumla kwa shamba. Tuko na ingine inaitwa thyme, rosemary, tuko na oregano, ingine inaitwa melissa, sorrel, marjoram, na ingine inaitwa tarragon ama French tarragon, ingine inaitwa Mexican tarragon na sage.
Aina ngapi?
Aina 11.
Nilivyotaja 6 kumbe nafanya disservice. Aina 11.
Yeah, iko mingi, aina 11. Hizo ndizo tumepanda kwa shamba. Hiyo.
Na pengine nitachukua mfano wa basil ama basil, matamshi. Mwalimu wako kwanza nategemea.
Yani basil.
Kwa hivyo upanzi wake unahitaji nini?
Unahitaji kwanza ukuwe na mahali nyumba kidogo tunaitaga propagation unit ama nursery, pale penye zinafaa kwanza uzipande. So pale utahitaji meza, mesh zenye zimetengenezwa na chuma, alafu umeweka mesh wire.
Naam.
Then utahitaji trays. Trays ni zile huwaga tunapandia ndani. Then utahitaji mchanga ya Yenye imepitia scientific analysis, inaitagwa peat moss na wengine wanaita hiyo peat moss, na kuna zinginezo mingi. So hiyo ndio utahitaji kupandia mbegu because inahitaji mchanga yenye inaachilia maji kwa urahisi na itaifanya yote kwa haraka na imee. So pale kwa nursery huwaga tunaipanda ikiwa mbegu, tunaiweka kwa dark room kwa siku 3. Ikishamea tunaitoa, tunaiweka pale penye sasa tunailea kwa siku 21.
Kidogo, umuhimu wa dark room ni nini?
Umuhimu wa dark room ni ku break kitu tunaitaga dormancy. Kwa mimea inahitajiki sana sana, ndio imea lazima ikue kwa giza. You have to put it in a darkness, then ndio break dormancy. Then unaifunika kabisa, hakuna mahali penye inaingiza anything kama light. Ndio upate kama 100% germination, 80 to 90 there. That's why tunaweka dark room.
Vizuri. Na sasa katika upanzi wake, spacing inakuwa ni kiasi gani?
Spacing sana sana tunatumia hapa, tunatupitia 15 centimeters by 5 centimeters.
By 5.
Yes. So kama kitanda yetu ama bed yenye tunatayarisha hapa inakuwa ya 1 meter, tunaweka mifereji ama drip lines 3, na kila upande tunapanda mbili mbili. Kwa hivyo unahitaji kwa mita moja hivi utahitaji 40, mimea 40 kwa 1 meter square. So hiyo ndio itakusaidia kujua kama uko na ekari moja ama ekari 10 unahitaji mbegu kiasi gani. So lazima ufanye seed count ama hizo tunazitaka plugs, how many plugs do you need per square meter. So hizo tunawekaga hapa, tunatumia 40 wakati tuko kwa season yenye sana sana hii herbs ama virutubishi zinakuwaga na season mbili kulingana kwenye tunauza. Ile study tulifanya, kuna kuwaga na low season na high season. So kama tuko low season, which inaanzaga mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 9, hapo inakuwa low season, hazitembei sana ama hatuuzi mingi vile, but tunafanyaga kulower down kwa shamba, tunapanda 40 plugs per square meter. So unapanda kidogo because haziendi sana, you don't need kukuwa na mingi per square meter. Tukiingia high season yenye inaanza September up to March, tunapanda 80, tuna double for the same square meter, una double the production. So wakati unavuna utakuwa na mazao mengi na umetumia the same area but ume double your production. Because kwa sababu tunatumia greenhouse, na greenhouses lazima ufanye kitu tunaitaga economic of scales. In order for you ndio break even ama ndio ui maximize, uitumie venye inastahili. So lazima upande u make sure una maximize pale pa production per square meter, na you minimize the pathways, you make sure kitanda yako ina occupy more area. So for example, kama una greenhouse yako kama hii ni ya 1000 square meter for example, una ndio usitupe sana working area, huwaga tuna multiply by 0.7. That is working area ni penye mumea iko. So 0.7, the other 0.3 ndio pathways and peripheries kwenye watu wanapitia wakihudumia mumea.
Aha.
But more so ukiweza fanya 70%, 80% of your greenhouse, you can be able kufanya kitu tunaita ku maximize the production per square meter.
Na inahitaji joto kiasi gani?
Basil sana sana inahitaji mahali penye joto inakuwa between 30 and 40 degrees kwa greenhouse. Na tena unachagua maeneo ya katika nchi yetu ya Kenya, utafute pale penye ni below ama below 2000 above the sea level. Below. Usifanye above 2000. So inahitaji mahali penye ni chini mno.
Kwa hivyo inahitaji joto.
So inahitaji joto.
Aha.
Ukipeleka pale penye ni nyuzi ziko juu kidogo itakusumbua na magonjwa na aroma yenyewe. Hiyo tunatafuta inakujaga hiyo joto ikichoma mzuri ndio inatoa aroma mzuri.
Natoa vizuri. Lakini hata hivyo, magonjwa yapi ambayo yanakumba mmea huu?
Naam. So kwa hii iko na magonjwa mawili tatanishi sana yenye inasumbuaga hii mmea, especially kama temperature zimechange. Tukitoka msimu wa joto tuingie msimu wa baridi kama sasa hivi, inafika nyuzi 28, 22, 20, inaanza kupata ugonjwa tunaitaga downy mildew. Downy mildew utaipata inaanzaga kwa matawi upande wa chini, inakuwa kama iko na mold, kama kuna Kama venye uaga mkate ikiharibika, kuna zile mold waga zinamea kwa chakula mbaya. So hiyo mold ndio hizo bacteria utazipata sana sana zinaanza kumea chini chini ya your basal matawi yako. So inakuambia downy mildew imeshaanza kuingia.
Na inakuwa ni hasara.
Na inakuwa ni hasara because the moment ukivuna hivi, ikiingia kwa box, by the time inafika to the client, pande ile ingine itakuwa imeharibika. Itakuwa yote imeoza, iko na harufu mbaya na iwezi katumika. So sana sana inakuwaga ni temperature triggered disease, whereby lazima umake sure temperature zako ziko sawa in a greenhouse, na greenhouse yako ukitengeneza iko na hizi tunaitaka side curtains zenye baridi ikiwa mingi unateremusha, ama usiku unateremusha, una make sure ume maintain the temperature in a greenhouse. Then unapunguza maji yako, u make sure unapatia ile maji inahitaji. Usipatie overflow maji inatoka nje ama kuna leakages. You make sure hakuna leakages na maji inaupea wastani ile inahitaji. Moso unapea mara mbili ama mara tatu maximum in a week. Na kuna wakati unaweza patia mara moja. So hapo utaweza punguza magonjwa yako. Ya pili inaitwa botrytis. Ni more similar to hiyo, but hiyo ina affect sana sana the stem na matawi huku mwisho mwisho unaona inaanza kuoza, inaanza na blackening then inaoza kwa urahisi. So hizo sana sana ni temperature triggered as I said. So lazima uangalie sana wakati temperature zimechange, how venye utamanage maji yako na hygiene ya famu yako. Matawi ikianguka chini wakati watu wamevuna, inakuja inaokotwa, inatolewa. Wakispot, kuna watu tunaitaga scout in farm industry wenye uwaga wanazunguka wakiangalia magonjwa na wanaangalia kama kuna wadudu. So wakispot kuna area hiyo ugonjwa imeanzia, because inaanziaga mahali, haiwezi start from nowhere, lazima kuna point yenye inaanza ikikuja na huwa ina spread very fast. So mahali wakiona, you can unaweza decide kuingoa ama kutoa hiyo matawi, alafu una treat hapo, alafu unafunza wafanyikazi wako venye iko huwa tunaziweka. Ukiingia kwa mlango kwa greenhouse zote utapata kuna picha tumeweka za magonjwa na wadudu wenye wako kwa hizi maeneo. So watakusaidia hata wafanyikazi wakati wanafanya harvesting ama wanafanya kupalilia, watakuambia kama wameona dalili za hiyo ugonjwa. So hiyo huwa tuna make sure kila mtu awareness wanaielewa, wanaifahamu, ndio isiweze kufika kwenye soko kuu.
Bila shaka. Na aina zingine kama ulivyotaja, je, magonjwa ya hivyo viungo vingine vyote, magonjwa kuna yale ambayo yanaoana?
Kuna yenye yanafanana kama hiyo aina ya downy mildew utaipata iko kwa mumea tunaita sage, na kuna ingine inaitwa marjoram na oregano. More or less inakuwa hiyo magonjwa inafanana kabisa. But kuna ingine inaitwa powdery mildew, inakuwa kijivu, kijivu jivu ya nyeupe hivi kwa matawi na kwa stem yenyewe. So hiyo utapata kwa hii mimea ngumu ngumu kama rosemary na hata sage unaweza ipata kama maji haitoshi mzuri ama kuna hiyo change of humidity in a greenhouse, inaweza trigger kwa hizo fungus kuanza germination. So kuna hiyo magonjwa ya powdery kwa other crop na sasa botrytis na downy mildew kwa basil.
Matibabu yake?
Matibabu yake, kuna madawa yale yameidhinishwa, yale tumepatiwa kibali kuyatumia. Tunatumiaga list yenye lazima ipitie hapa nchini Kenya, lazima ipitishwe na PCPB. PCPB ni wale wenye wanapatiana licenses ya kutumia madawa kwa mimea tofauti tofauti. Tukishapata license ya PCPB, then kuna license ama kuna kibali tunafaa tupate kutoka kwa customer. Anatupatia list ya madawa yenye imepitishwa UK ama kwenye tunauza mazao yetu, kuna ile madawa wangetaka tutumie kulingana na sheria za nchi yenye tunapeleka. So huwaga tunachukua ya nchi yenye tunauza na nchi ya Kenya tunajumuisha, tunaangalia kama hii customer anataka iko kwa nchi yetu, sasa tunatengeneza list yetu kupitia hiyo. So lazima tu verify ya customer na kama imekubalika kwa nchi yetu vile vile. So tunatafuta zote zenye zimekubalika kwetu na kwa zimekubalika, tunatengeneza list moja. So hapo utapata kuna madawa za downy na kuna madawa za magonjwa yote na wadudu. Na kuna ile kiwango unafaa utumie. Kuna kitu tunaitaga PHI ama pre-harvest interval, ni ile muda dawa inakaa ukisha spray leo, unafaa ukae siku ngapi ndio ukuje uvune tena. Iko hapo imenakiliwa na masaa yenye watu wanafaa ikishapigwa kama sasa ama ikishanyunyuziwa kama sasa, wanafaa wachukue muda kiasi gani ndio wakuje wafanye kazi nyingine badala na kuvuna, Because kuna kazi zingine kama kupalilia, kufanya usafi, wanafaa wachukue muda kiasi gani, ikuwe imeisha iwezi dhuru mtu yoyote. So zimeandikwa pale, sasa huwaga tunaweka hizo record mzuri kwa each and every plot, each and every greenhouse. Naam.
Na huu mmea basil, pengine nikitaka kujua tu kwa mfano, baada ya kupanda unachukua muda gani ndo muondoe mpande tena?
Okay, inachukua kutoka pale kwa nursery ama propagation inachukua siku 21. Tukiongeza ile tatu nilikwambia ya dark room ama pahali kwa giza penye ilimea zinakuja 24. Kutoka hapo unaipeleka kwa nyumba yenye unatarajia ama kwa greenhouse unahitaji kupanda.
Kama hapa kwa mfano.
Kama hapa kwa mfano, hapo ukiipanda itachukua siku 21 zingine. Ikiwa tu haijafika kiwango ya zile measurement ama centimeter unahitaji kuvuna. 21 days. Then after 21 days tunaivunaga wiki mara moja kwa wiki 8, that is miezi miwili. Ukishamaliza hiyo ukijumuisha inakuja kama 100 days, 100 ama siku 100, the lifespan ya hiyo crop yote kutoka propagation mpaka the end cycle ya mmea.
Miezi mingapi? Miezi mitatu
Hiyo ni miezi mitatu na nusu hivi.
na nusu.
Na nusu hivi.
Miezi mitatu na nusu kama siku 10 hivi.
Yes. Yeah, ishamaliza.
Aha. Hebu nikuulize, lakini umuhimu wa hivi viungo ni nini?
Sana sana wanatumia kutengeneza vyakula tofauti tofauti. Wakati kuna functions, wakati kuna sherehe, na kuna watu wenye wako na special diet. Wanasemaga kama akitumia kama basil kwa viungo, kama viungo kwa chakula zenye anatumia ziko na zile vitamins zinawaongezea akitumia hizi chakula. So ziko na umuhimu wa vitamins, inasaidia wale they don't have appetite ya chakula. Ukiweka hizi viungo inakupatia more appetite. Kuna wakuragi chakula tofauti tofauti kama nyama, maybe wako na allergies, wakiweka hizi wanakuwa inawasaidia. Hizo allergies haziko tena. So wana prefer kutumia hivyo. Yeah.
Na wafanyikazi ambao mnawatumia hapa ni kama wangapi ambao wanashughulikia hizi shamba?
Tuko na wafanyikazi 50 wenye wanashughulikia idara tofauti tofauti. Tuko na idara yenye kazi yao tu ni kunyunyizia maji, tunaitaga irrigation. Wao tu na kuweka bolea. Because bolea tunatumia hizo drip lines. Tuko na matenki yenye tunafanyia fertigation, then inakuja kwa shamba. So hii ni idara moja tunaitaga irrigation and fertigation, iko na watu yake. Iko na wenye wananyunyizia dawa ama sprayers. Sprayers wenye tuko nao, hiyo ni idara nyingine. Tuko na wenye wanavuna, harvesters. No, before tufike harvesters, kuna wenye walipanda. Walifanya planting, hiyo ni department tofauti. But wao tunawashikanisha wenye walipanda because mostly ni ladies, wenye walipanda na wenye wanapalilia na wenye wanakuja kuvuna ni kama kikosi moja tumeifanya joint ya kikosi ya wamama kama 34 hivi.
Aha.
So wao ndio wanafanya hiyo kazi yote kutoka kupanda, kupalilia, na ikifika pale pack house penye tunafanyia grading, wao bado ndio wanaifuata pale. Wakishaivuna wanakuja wanafanya hizo shughuli tunafanya pale ya specifications.
Bila shaka.
Yeah.
Ningependa kwa kuangalia ile kamera pengine kuna kitu ambacho pengine kimesahaulika na ungependa kukiongezea kwa dakika moja?
Ndio.
Aha.
So kuna venye nilitangulia kusema herbs ziko tofauti tofauti. Na kama ni mkulima anataka kuanzia kulima, ni mzuri uzingatie kitu tunaitaka basket. Usilime mmea moja peke yake. Ukute tuko na basil peke yake ama uko na chives peke yake, ukuwe na hiyo basket because pale uraibuni wanahitaji kitu tunaitaga one shop, one stop shop. Pale ukiingia kwa hii farm utanunua zote.
Yeah.
Utahitaji basil, ukitaka thyme iko pale, akitaka melissa iko pale, oregano na zinginezo, hizo nimetaja 11. So hiyo inasaidiaga customer anakuwa ama mwenye anazitumia ako na confidence na wewe. Anajua ya kwamba chakula ya unampatia kenye anahitaji yeye. Na tena lazima sana sana unazingatia sheria za kwenye unauza chakula na sheria za nchi. Ukishazileta pamoja, so hakuna siku utakuwa mnakibisana na serikali ya kwenye huko ama kwenye unapeleka. Because inakuwa kama hautafuata madawa yenye tunatumia mzuri. Then ifike kwa mnunuzi apime, because wao wanazipima madawa zenye ziko, apate iko na dawa zenye zimepita. Tunaitaga exceedant, malaria exceedant levels zimepita. Itakuharibia jina ya kampuni na jina ya soko na jina ya serikali, because ikifika pale haitafika ikiwa Aromatic Fresh Kenya peke yake, Bado iko na watu tunaitaga KEPHIS wenye wana control all the farmers in Kenya, ndio wanatupatia phytosanitary certificate. So hiyo phytosanitary certificate wanajua sisi tuko Kenya, so lazima wa make sure tunafuata sheria zenye zimewekwa za nchi na za pande ile nyingine. So ni muhimu kufuata zote, ndio kilimo biashara ikupatie faida kama mkulima, na tena you make your customers happy.
Bila shaka. Na basi niruhusu tuseme kwamba ndio mwisho wa sehemu ya kwanza. Mtazamaji, ni kwamba sehemu hii ya kwanza tumekuwa hapa shambani tunaangazia upanzi wa viungo hivi, na bila shaka viko sehemu kadhaa katika shamba tofauti tofauti. Tutatembea na tuzione bila shaka kwa picha, umeweza kuziona, na bila shaka ni sehemu nzuri tu, ni vitu vizuri ambavyo ukijaribu kuangalia kilimo ni kitu ambacho wengi wanasema kwamba kina faida zake, yani kinalipa kinalipa.
kabisa Kabisa.
Na katika misingi hiyo basi, mtazamaji, ningependa katika sehemu ya pili tuingie katika sehemu ambayo baada ya kuvunwa hapa zinapelekwa kisha kupakiwa kabla lori kuja kuchukua kupeleka kwa wateja, aidha hapa nchini au ughaibuni. Lakini kiongozi, kuna kitu moja ambacho tunafanya kawaida katika Kilimo Almasi. Kwa kuangalia ile kamera, ningependa umwambie mtazamaji kwamba tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, muda si mrefu tunarejea, usiende mbali.
Tunaenda kwa mapumziko mafupi, usiende mbali.
Vizuri.
Salama sana.
Asante.
Asante.
Karibu tena mtazamaji katika sehemu ya pili ya Kilimo Almasi. Leo hii tuko katika eneo hili la Enka City katika kaunti ya Kajiado. Hapa ni Aromatic Farm Kenya. Naam, bila shaka hawa wanashughulika na swala la virutubishi, yani ukipenda viungo ambavyo vinatumika katika vyakula mbalimbali. Yani vipo vingi tu zaidi ya 10 ambavyo wanapanda katika eneo hili, ekari 10 kama nilivyokuonyesha kwenye shamba kule. Lakini la muhimu zaidi ni kwamba kama nilivyofanya dadangu hapa ni kwamba wanavifunga kisha kudondoa yale matawi ambayo ni mabaya, kama hili, kama linakaa kidogo limedhoofika, limechunwa chunwa ama lina wadudu au limechimbwa chimbwa na wadudu, yanaondolewa kisha kuhakikisha kwamba waliosalia nayo ni masafi zaidi kwa ajili ya mteja kupata kitu ambacho ni kizuri zaidi. Nimelazimika kuvaa na kutoa mavazi yangu kisha kuvaa hili kabuti, kutoa gumboots na kisha kuvaa hizi kofia maski nimetoa kwa ajili ya mazungumzo mtazamaji, kwa sababu usafi ni kitu kimoja ambacho kinaangaziwa zaidi hapa ndani. Mavazi ukijaribu kuangalia mengi meupe, kuhakikisha kwamba usafi unazingatiwa tena kwa kina zaidi. Ninaye ndugu yangu hapa Brian, mmoja wa wasimamizi katika shamba hili. Brian, hebu nifahamishe kwa jina la pili uitwa nani, kisha niambie mlianza vipi katika shughuli hii, nini ambacho mnafanya hapa ndani?
So I'm Brian Selelo, one of the directors of Aromatic Fresh Kenya Limited. So where we are right now is our pack house. This is where we basically process our fresh produce. We specialize in growing herbs, mainly for the export market. So this is where our processing is conducted. So after the produce has been harvested from the field, they will come in crates straight into the cold room for pre-cooling, after which the crates will be removed one by one and be subjected to the grading process. So there is a system in which we've organized how the grading takes place, and it ends at the quality control stage prior to final boxing. So as you mentioned, here we look for any sort of damage to the produce, whether it's mechanical handling, pests or disease related. We remove those. The export market is very stringent in terms of quality. We therefore have to ensure that the quality that leaves our premises is the best of the best. So all those processes are handled at this stage up to final boxing, after which the packed produce leaves with a refrigerated truck, either to a client's premises or straight to the airport, awaiting shipment.
Na pengine kwa sasa ni wateja wangapi ambao mnawashughulikia?
Wateja kwa sasa ni kama watano ambao tunashughulikia. Wote wana siku zao tofauti ambayo huwa wanaweka orders zao. Kwa hivyo tuko na taratibu ambayo huwa tunapanga kazi kuhakikisha kwamba wateja wote wanashughulikiwa na wanaridhika.
Na kuna wakati nafika pengine mnapata kwamba hamna zao lolote ambalo pengine mnaweza kupeleka nje.
So market iko cyclical, kusema kwamba the market is very seasonal. So there are times where demand is very high to a point you are not able to satisfy, and there are times when demand is not as high, especially during summer in Europe, whereby demand is a bit on the lower side. So you also have to adjust your production planning accordingly to be able to move along with the seasonality of the market.
Aha. Aha. Na wafanyakazi hapa ndani wanaoshughulikia shughuli hii kuanzia kutoka kwa shamba mpaka packaging kutoka nje ni kama wangapi?
Takriban tuna wafanyikazi zaidi ya 50, 16 ambao tumewaajiri on permanent terms na takriban 34, 35 ambao wako hapa on a day to day basis kama casuals. Ndio.
Na hebu tupeleke through the process kutoka shambani mpaka wakati mteja anapata huu mzigo.
When we get an order from a client, we plan our staff accordingly to be able to fulfill the order. So the first thing will be the manager assessing the quality of the produce at the farm level. So number one, the produce must have cleared of any chemical applications prior to harvest. And this is something we are very keen on.
Kama siku ngapi?
So different chemicals have different what we call pre-harvest intervals. So there are chemicals that take even up to 15 days to clear. There are those that take 8 days. There are those that take 5 days. There are those that take 3 days. And there are those that even take a single day. We have the spray program arranged in such a manner that by the time the produce is due for harvesting, the produce is free from any chemical and is very safe for human consumption. So we have regulated pesticide application, and it's very stringent, particularly for export. So we normally stick to products that have only been approved. Only those that have been approved are what are applied to the crops. So the manager will assess, check on the spray records, check on the product health and quality, and thereafter give a go-ahead for the harvesting team to begin. So the harvesting typically starts very early in the morning because temperatures here can
Go ahead.
go quite high by mid-morning. And these crops are very temperature sensitive, so we have to ensure that they are harvested in the right temperature conditions. So the team will proceed with the harvesting, which they put in crates, and then bring them straight to the cold room for pre-cooling. So the harvesting would take maybe 2 or 3 hours, depending on the volume of the order. And once harvesting is complete, all the produce has pre-cooled. Now the grading team now gets to the pack house to start the processing. So here, hygiene is of utmost importance. So we ensure that we have enough hand wash stations here, and we have our staff on duty to ensure that those who are accessing the pack house have the requisite attire, They're not supposed to have long nails, they're not supposed to have any nail polish, and several other hygiene measures that are observed. So once they are here and they're in the right attire, the pack house has been cleaned previously on the previous day. So they begin their processing, whereby the crates that were pre-cooling are removed from the cold room one by one. Then they start the grading process from the farmost end towards the benches that you see at the front here. So they will typically check for pest damage, mechanical damage, or disease damage, which are removed completely. We have to ensure that the produce that lives here is the best quality possible. So that is observed and rectified from the grading level. They also bunch the produce according to the customer specifications. So typically you can have anything from 20 grams per bunch to 100 grams a bunch. They do that using the weighing scales. And once the produce is of the required weight, they now proceed through the quality control stage. So at the QC, they are essentially counter-checking the work that has been done previously, and they check for the same issues that I've outlined. And additionally, are very keen to check on the weight, so that to ensure that the client gets the produce with the required weight as per their order.
Hebu Brian, ningependa kidogo tuzungumzie swala la soko, na kidogo najua kwamba kutafuta soko katika mataifa ya kigeni si rahisi. Huwa mnaitumia mbinu gani, ama kuna pengine mashirika ambayo mnashirikiana nayo katika kutafuta masoko katika mataifa ya kigeni?
Yeah. Perhaps that is the most challenging bit. Getting the market. Production has its own challenges, but getting market for your produce and good market at that is also a very big challenge. Our industry, just like many other sectors in agriculture, are unfortunately fraught with unscrupulous individuals. So if you are not careful, you could very easily end up getting the wrong kind of client, and that can mean trouble for your business. So most of the time, clients are engaged mostly through referrals, whereby maybe someone in the industry is able to introduce you to a reputable client. You engage the client, build a relationship. The client visits your premises. They are satisfied with your procedures, your quality standards, and then they can start engaging you after that. So referrals is one way. Another way for those who are able to is attending international trade fairs, whereby you can be able to meet international clients, engage them. You can be able to send them maybe sample shipment. They are satisfied with your quality, then they can be able now to enter into a longer term arrangement with you.
Kuna shirika moja ambalo nimeambiwa kwamba mnashirikiana nalo, the Italian Trade Agency. Wanawasaidiaje katika kutafuta masoko ama katika ukulima wenu nyinyi?
So it is an international training program whose aim is to give technical and managerial skills to African agribusinesses to enhance their market access to Europe and to promote or foster relationships with Italian clients. So the Italian Trade Agency facilitates Lab Innova training program in conjunction with Horticultural Crop Directorate, HCD.
Yes.
Na haya mafunzo yanakuwa na faida kwenu?
Kabisa. The program, which started recently, was done in essentially three stages.
Club Innova.
Lab Innova.
Lab Innova.
Yes, the program was done in three stages, whereby there was the application phase. Interested businesses applied for the program, and they were vetted to ensure that they met the Italian Trade Agency's criteria. And those that were successful were onboarded onto the program. The second stage of the program was an on-site training, which was a 5-day training that was conducted in the past few weeks. So the main aim of the program was essentially to impart knowledge on Kenyan agribusinesses, on the European quality standards, European food safety requirements, the European sustainability requirements, as well as cross-cultural negotiation, which would help now businesses to be able to know how to engage international customers. The final stage of the program will entail a visit to Italy for the Macfrut 2025 International Trade Fair, which will happen in Rimini between 6th and 8th of May this year. So the aim of the study tour will be, again, to be able to expose Kenyan agribusinesses to the international market, to be able to learn and apply some of the skills that were imparted during the training, to be able to plan or strategize on how the agribusinesses would be able to access the international market, build relationships with Italian companies. And there's also an aspect of the technology transfer, whereby Italy is known the world over for some of the technology when it comes to agriculture in particular. And this, for some businesses, will be of great value, because some of that technology can be applicable back here at home to either improve productivity, improve processing capacity, and so on and so forth. So the program generally is a very important step towards preparing the Kenyan agribusinesses to be able to break through into the European market and to be able to also build these partnerships and collaborations with Italian companies.
Bila shaka.
So what I explained to you earlier, where market access is one of the major challenges, the program helps in a big way towards helping Kenyan and African agribusinesses to be able to gain that market access into the EU.
Bila shaka. Na Brian, tukimalizia malizia, pengine kuna kitu ambacho ningependa kujua kutoka upande wa kwako. Kama kijana, pengine ungekuwa na ujumbe upi kwa vijana ambao pengine bado wanasuasua, wana wasiwasi wakiingia kwenye kilimo? Je, kilimo kina faida?
Agriculture, if done well, can be very rewarding.
Kinahitaji pesa nyingi.
Ndio na la. Kitu ya kwanza na ya muhimu zaidi, agriculture cannot be done as a side hustle, so to speak. Ni muhimu sana mtu awe na presence. It's important you be present in your business. You can be able to learn the intricacies around the business, what are good practices, what are not good practices, and Later on, you can be able to entrust a team on the ground to be able to do that work. But at the very beginning, it's very important for someone to dedicate their time and effort to their agribusiness if it is to take off and thrive. Of course, one of the challenges ambazo zipo ni access to finance. That is a big challenge across board. So hata pale ambapo mnaanza, ni muhimu uanze na ile kiwango ni fedha inaruhusu. Then you can patiently grow your business from there.
Pole pole. Aha.
Yes.
Vizuri. Brian, asante sana. Lakini mtazamaji, cha msingi ni kwamba unaona tayari yale makatoni ambayo yalikuwa hapa, hizo katoni zote tayari zimeondolewa, zimeingizwa kwenye gari, tayari zinaelekea sasa kwenye uwanja wa ndege. Lakini la msingi zaidi ni kwamba tumeyazungumzia na tumeyapata yote kutoka upande huu wakati chumba kilikuwa kimejaa. Sasa wafanyakazi wamemaliza shughuli yao, manake naarifiwa kwamba ikiwa saa 6 sasa mazao yanafaa kuwa kwenye uwanja wa ndege kule mwendo wa saa 8 kwa ajili ya usafirishaji kwenda nje. Na huo basi ndio mwisho wa kipindi chetu siku ya leo. Nasema ni asante sana. Mimi naitwa Nicholas Wambua, nimekuwa na Shamason mpiga picha. Lakini kabla tuondoke, Brian, sija kuacha, ningependa tufungie, na tunafunga hivi kwamba uangalie kamera kisha umwambie mtazamaji, ni kumuuliza swali, muulize, je, wajua?
Je, wajua?
Je, wajua? Viungo kutoka shambani vina uwezo mkubwa wa kupambana na saratani na magonjwa ya moyo kushinda matunda na mboga. Viungo vya shambani pia vinasaidia katika usagaji wa chakula tumboni na pia husaidia kuondoa sumu mwilini. Pia wajua kwamba mbegu za viungo zilipatikana katika mapango zaidi ya miaka 500,000 iliyopita. Katika mwaka wa 2018, India iliorodheshwa kama taifa lililoongoza katika matumizi ya viungo ikifuatwa na Bangladesh na Indonesia kati ya mataifa 135 yalitathminiwa.